Na mtazamaji, karibu tena. Hizi ni taarifa za Kurunzi Mashinani. Wafanyabiashara mjini Thika wameapa kulinda majengo na biashara zao kutokana na uharibifu unaoshuhudiwa wakati wa maandamano. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mjini humo Alfred Wanyoike, wafanyabiashara hao wameelezea kutoridhishwa na matokeo ya maandamano ya awali wakati mali ilipoporwa. Maoni hayo yamejiri huku maafisa wa polisi wakiahidi kwamba usalama utaimarishwa. Maafisa wa utawala wameahidi kwamba uangalizi utaimarishwa na matukio yoyote ya uharibifu wa mali yatakabiliwa haraka iwezekanavyo. Wasiwasi sawia umeelezwa na wafanyabiashara wa mji wa Juja. Tizama.
Those who will be demonstrating peacefully and lawfully, we have no problem with them. Let them use their route, let them do what they are doing, let them ask what they are asking for. But for the goons, those who are diverting to shops and businesses, we are ready for you.
Afadhali wajaribu juu chini, watupatie askari wa kusimama pale na pale, ndio at least hawa waharibu wakose nafasi ya kuingia. Kama mtu kama mimi wakiingia kwa hii duka yangu watoe kila kitu na watuimbie, na hapa ndipo naingia kutafuta hata kitu ya kula na watoto na familia yangu. Hiyo ni kumaanisha tena nimebaki bila kitu.
Wale wanaandamana kwa amani waandamane, waseme hoja yao na halafu wamalize waende nyumbani kwao.